Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Yaani jamaa alikuwa hajavaa uzi wake wa Yanga ni lakini akaingia ndani akaenda kuweka uzi. Ukitaka kuamini kwamba ninachokwambia ni kweli, t-shirt yake hapa hii alikuwa amevaa kwanza hiyo kabla ya hii hapa uzi huo. Watu wana uhakika na timu zao. Kaka, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Eh bwana, zinavalika sasa hivi.
Zinavalika vizuri. Mbona tulikuwa tunavaa? Wewe siku zote tunakujaga unanioje na jezi yangu ipo.
Mlikuwa mnakimbia mmoja mmoja humo.
Hatujakimbia bwana, tupo bwana. Hatuwezi kuacha.
Ushindi raha eh?
Ushindi la.
Unamwambia nini Stephane Aziz Ki alichokifanya Tunisia kule? Unamwambia nini?
Stephane Aziz Ki sio mara yake ya kwanza. Tulimuona toka na ASEC. Kaja hapa tumeona akafanya vizuri, kaenda kwao kule kafanya vizuri, kanafunga magoli. Sio mgeni kwenye kufunga magoli. Ni mfungaji wa magoli na akipata chance huwa anaitumia.
Ndio maana kimataifa pesa inaongea.
Ndio maana kimataifa. Hela yao kasharudishia.
Hela imerudi.
Hela yao karudishia tayari.
Ila sasa hivi kinachoendelea
Kinachoendelea sasa hivi sisi tunachotaka, malengo yetu kama tulivyokuwa tumetarajia kwenye klabu bingwa tufike hatua ya nusu finali, lakini tulifeli padogo sana. Lakini kwa hii sasa hivi tumeingia kwenye hii shirikisho, hii viongozi wa Yanga wajipange, sababu kule timu ni ngumu.
makundi
Na matokeo kama unavyoona wale wakina nani wale huyu wakina Berkane kama hivyo unavyoona wamepigwa tu raundi ya kwanza tu wameingia na kutolewa. Na kwa hiyo mpira utabiriki. Kwa hiyo Yanga wajipange, timu zimejipanga.
Leo ndo ipo zake Mwanza kule CCM Kirumba dhidi ya Kagera Sugar. Sasa wewe unaonaje itakuwa mechi aina gani leo dhidi ya Kagera hao? Wana Rukumbi.
Historia yenyewe inaonyesha Kagera sio timu ya kuisumbua Yanga.
Wewe
Historia kama unafuatilia mpira, Kagera huwa haisumbui Yanga mara nyingi.
ndio historia hizo.
Ndio historia, lakini historia mara nyingi huwa inasaidia kwenye Maxime kakutana na Yanga mara ngapi na anapigwa?
Kuna Meki Maxime. Wewe
Maxime kakutana mara ngapi na Yanga anafungwa?
hii ila leo
Hii kama nilivyokuambia, historia inaonyesha Kagera hana mpira wa kuisumbua Yanga. Kagera mara nyingi huwa anafungwa tu na leo atafungwa tu.
kwa hiyo leo tegemee unbeaten ya ngapi leo?
Hii ya kushinda
Leo utakuwa unbeaten ya ngapi leo, bena ngapi leo?
itakuwa kama 46 47.
Au sio? Na uhakika upo huo.
Uhakika upo.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.